Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Alhamdulillahi, tukiwa kwenye kikao chetu cha 29 katika vikao vya ufafanuzi wa yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye siku ya 29 mwisho mwisho wa kupata bandari salama kwa atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu, tukiwa kwenye ufafanuzi wa sampuli 4 kwenye sampuli za hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa kwenye almartabatu thania, hidayatu dilalati wal irshad, hidaya ya Mungu ya dilala ya mielekezo na miongozo, wa da'wati wal irshadi, na ulinganizi pia na uongo kuongoa, wa ta'limi wal bayani, na kufundisha na kubainisha. Hii pia ni hidaya, na hidaya hii jukumu lake limewalenga kina nani? Hadha an-naw'u, sampuli ya hidaya hii, huwa wadhifatu rusuli, ndio wadhifa wa mitume, kazi za mitume, walkutubil munazzalati minas samaa, na ndiyo kazi ya vitabu vilivyoshuka kutoka mbinguni. Na hidaya hii wa huwa khasun bilmukallafin, ni khas kwa waliokalifishwa na sheria, kwa yule aliyewakalifu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Wa hadhihi alhidayatu hiya allati, hidaya hii ndiyo ambayo athbataha lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu aliithibitisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, biqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika yako wewe ni mwenye kuongoa, kwa maana kuongoa watu kwenye barabara iliyonyoka. Hii ni 52 Suratu Shura, hidaya ya kuongoa na taalimi na kubainisha. Kama anna hadha an-naw'a min al-hidaya, kama ambavyo sampuli hii ya hidaya akhassu min alladhi qablaha, ni yenye kuhusika zaidi kuliko ile ambayo ni kabla yake, hidayatun amma, fahiya masdaru taklifi wa manatuhu. Hidaya hii ndiyo ambao ni masdaru taklif, msingi wa taklifi wa kukalifishwa mukallaf aliyekalifishwa na sheria. Wa biha, na kwa hidaya hii, taqumu hujjatullahi ala ibadihi, huja za Mungu husimama kwa waja wake. Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yudkhilu ahadan nara, hatamuingiza yoyote motoni, illa ba'da irsali rusuli, isipokuwa baada ya kutuma wajumbe, kutumia watu, alladhina yubayyinuna linnas, wajumbe ambao watawabainishia watu tariqa alghayyi min arrashad, barabara potofu kutokamana na barabara ya uongofu. Mwenyezi Mungu katika 15 Suratul Isra asema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu watu hatta nab'atha rasula, mpaka tuntume mjumbe ende akawaongoya akawape miongozo na taalimi na dawa na bayana. Basi hapo tena mwenye kupata taufiki sasa, ambao ni hidaya pia hiyo, minal faizin, asopata taufiki ndipo aingie kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini haadhibiwi mtu kabla hajapewa miongozo. Na kwa mujibu wa 57 Suratu Zumar, au taqula, au isije nafsi ikasema, lau anna Allaha hadani, lau kwamba kwa Mwenyezi Mungu aliniongoa, la kuntu minal muttaqina, kuongolewa kihidaya ya kufundishwa na kubainishwa na kupewa dawa, ningekuwa ni katika miongoni mwa wacha Mungu. Na vile vile katika 165 Suratu Nisa, rusulan ni wajumbe, mubashirina wa mundhirina, wakitoa bishara na wakionya, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili isiwe kwa watu juu ya Mungu wana hoja baada ya kutumiwa mitume.
Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye ezi, mwenye nguvu, mwenye hekima wa kuweka kila kitu pahala pake. Ibn Kathir katika tafsiri yake asema, ay innahu ta'ala, kwa maana yeye Mungu aliyetukuka, anzala kutubahu, kateremsha vitabu vyake, wa arsala rusulahu, na katuma wajumbe wake, bilbisharati wanadhara, kwa kuleta bishara na kwa kuonya, wabayana ma yuhibbuhu wa yarda, wakabainisha anachokipenda Mungu na kinachomridhi, mimma yakrahu, kutokamana na vile ambavyo anavichukia, waya abahu, na kuvikataa. Kwa nini? Lialla yabqa limu'tadhirin udhrun, ili kusibaki kwa mwenye udhuru kuwa na udhuru wowote. Mwenyezi Mungu katika 134 asemaje? Walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, na lau tungeliwaangamiza wao kwa adhabu kabla ya kutumiwa wajumbe, laqalu, basi wangesema, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, laula arsalta ilaina rasula, kwa nini usichuchumie wajumbe kutuongoa? Fanattabia ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza, tukazifuata aya zako na alama zako kabla ya kudhilika na kudhalilika. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika 17 Fussilat asema, wa amma thamudu, ama thamudu fahadainahu, tuliwapa miongozo hii ya da'wa na irshad na taalimi na albayan, lakini fastahabu alama, wakapenda wenyewe upofu, ala alhuda, kuliko uongofu. Fa akhadhathum sa'iqatu aladhab, ukawapatiliza wao basi vinganga vya adhabu, alhuni, tena adhabu twevu, bima kanu yaksibuna, kwa yale walioyatenda na kuyachuma. Fahadainahum, hapa kwenye aya ay bayanna lahum, tuliwabainishia, tuliwapa miongozo ya da'wa, taalim, da'wa wal irshal, wada'unahum, tukawalingania, lakini uamuzi wao fastahabbu alama ala alhuda, wakapenda kubaki kwenye upofu kuliko uongofu. Basarnahum, tuliwaonyesha, wabayanna, na tukabainisha, wawadhahna lahumul haqa, tukawawekea wazi wao haki, ala lisani nabiyihim, kwa ulimi wa nabii wao Saleh, lakini fakhalafuhum, wakakhalifu, wakadhabuhum, na wakakadhibisha. Walipokadhibisha sasa wakastahiki adhabu, kwa sababu hakuna huja, dawa imewafikia, miongozo imewafikia, na dilala imewafikia, taalimi imewafikia, kufafanuliwa wa mambo wazi. Basi wasipache tu hiyo taufiki ya uongofu, wakauchagua upofu kuliko uongofu, wakastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.